Yeye anaitwa Tiffah Dangote, kipenzi cha baba. Vile ambavyo mimi na enjoy, naamini wewe pia una enjoy kuitizama Hot Chamber like now. Unaweza pia kuzungumza na mimi saa hii hapa, and shout out kibao pia kwa kwamba ambao umekuwa na sisi all the time. Moja kwa moja leo bila kuchukua time yako, niko na Tiffah Dangote kutokea SA, ambapo tunafahamu mambo mengi ambayo amekuwa anafanya binti huyu hapa na amekuwa anapendeza watu wengi sana. Ukiachana na jambo hili hapa ambalo leo mimi inabidi nilizungumzie kiundani vile ambavyo nimeona nyinyi mna enjoy, naamini pia hata wewe ukimtizama hapo una feel happy. And miongoni mwa video clip ambayo imekuwa na comment mingi sana leo kwenye ukurasa wa Tiffah Dangote ni pamoja na hii hapo, ukilinganisha pia na vile ambavyo amekuwa anakuwa kasi. I think pia kupitia hapa hapo Chamber kuna time ambapo nilikusogezea story ya kuhusiana na ukuaji wa hawa watoto ikiwemo huyo hapa Tiffah Dangote. But mimi naamini pia wewe ni moja kati ya watu ambao hawako na jealous kabisa na maendeleo ama ukuaji wa mtoto huyo hapa anaitwa Tiffah D, mtoto wa Diamond Platnumz, kipenzi cha baba, mtoto ambaye alifungua njia nzuri za familia kwa Diamond Platnumz, cause ni mtoto ambaye alionyesha watu wengi pia kwamba baba yake yuko fit na yuko na kizazi cha kutosha. Unajua pia Chibu bwana, kuna time alipitia skendo kwamba bro wetu inawezekana ikawa ngumu sana kuhusiana na mambo za kupata mtoto, unajua zile, na baadaye Zari alipopata ujauzito na akajifungua Tiffah, watu wengi wakapunguza midomo kwamba kumbe brother yuko fit kalikiti au vipi bwana. Kwa hiyo ni mtoto ambaye ana kila sababu ya kupendwa na babake mzazi. Hasa bwana Tiffah amekuwa na mambo mengi sana ambazo zinawavutia kweli wananzengwe. Moja kati ya kitu ambacho watu wamekuwa wanasema ni kama baba kama mtoto ni talenti zake, especially kwenye mambo za kimuziki. Kuna mambo mengi ambazo Tiffah amekuwa akipostiwa, especially kujihusisha na muziki. Nafikiri pia Zari amegundua kwamba mafans wengi wanapenda sana kutizama hizi video ambazo Tiffah anakuwa na dance ama anaimba nyimbo yoyote, kwa sababu zimekuwa zinapata komenti nyingi sana, na inaonyesha pia kwamba kuna kila dalili ya siku za mbele hapo huyu mtoto kuja kujihusisha na mambo za muziki. Kama ambavyo unafahamu pia kwamba babake mzazi anaitwa Chibu aligoma kabisa kwamba hatamani kumuona mtoto Tiffah anajihusisha na muziki, yani music hatamani kabisa kumuona anafanya kitu hiki hapo kinaitwa muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo iko namna inabidi ajipambanie kama anapenda kufanya muziki, kwamba itakuwa kwa vipi hapa, yani atakapoamua kufanya muziki. Kuna vitu vingi kwenye maisha yake huenda vikakwama kwa sababu mzee wake hataki, kutokana na changamoto ambazo yeye anafahamu zipo kwenye game la Bongo Flava. Alisema bwana, vile ambavyo anaona watoto wa kike wanapitia mambo mingi, hatamani pia kumuona Tiffah anajihusisha na hizo mambo. Inawezekana pia kozi sasa hivi moja kati ya story ambayo inasumbua hapa town ni mahusiano yake pamoja na mfanyakazi wake ama wafanyakazi wake wawili hawa hapa. Mmoja anaitwa Alia, mmoja anaitwa Zuchu. Kwa hiyo kama bosi huenda anafahamu magumu ambayo wanapitia hawa wanawake, kwa sababu tunajua kwamba anahusishwa kudate nao. Kwa hiyo anajua mwanaye pia baadaye akitaka kutoboa kwenye game yatamkuta ambayo yanamkuta. Lakini pia shout out zangu kibao kwa wanangu ambao mnasema kwamba kutokana na ukuaji wa Tiffah hapo baadaye kuna namna ambavyo mtajihusisha naye. Yaani mnasema Chibwe, si tutalipa kisasi bwana, kwa sababu we mwenyewe umeshatufanyia baadhi ya mambo zile. Unajua zile. Nafikiri kuna namna ina sound hapa. Nafikiri lakini pia washikaji zangu nyinyi huaga mna tania fulani hivi, hamjai kuwa serious, ni utani tu kwamba kweli mnamsubiri Tiffah eti mje mlipe kisasi cha mzee, inakuwa haipendezi kabisa. Lakini naamini pia mtakuwa mnapiga story tu, ni vitu vya kawaida na vitu kama hizo hapo, haiko serious kabisa mchongo huu eti kwamba mnataka kuja kulipa kisasi kwa sababu mzee wake kuna vitu ambazo ameshazifanya. So hii hapa ni moja kati ya video ambayo mimi nimeona watu wengi wanaenjoy nayo, so nikaona pia fresh kama nitakusogezea wewe hapa ambao unaitizama Hot Chamber right now, ukaweza pia kuvibe nayo kama vile ambavyo mimi nimeweza kuenjoy nayo pia. Unaitizama Hot Chamber right now, unaweza pia kuzungumza na mimi kupitia post za maoni hapo down as I told you before, and tukaenda sawa. Pia cha kufanya sasa hivi ni kuenjoy na mapiano ambayo Tiffah anaenjoy nayo kupitia hii gari. Ningetamani pia kukuwekea voice za ngoma ambayo anaenjoy nayo hapo kwenye ndinga, lakini kutokana na copyright za hapa na pale, basi hutopata bahati ya kusikia. Lakini fahamu hiyo vibe unaomwona nayo hapo pamoja na ukuaji wake kwenye mambo za kimuziki ni moja kati ya ngoma ya mapiano. Location hapo juu kupitia video ambayo imepostiwa inaonyesha anaelekea samo ya Soweto. Hii ni South Africa ambapo yupo yeye pamoja na mama yake mzazi.
Nafikiri ataishi huko maisha yake yote. Kama ataamua kuja Bongo Dar es Salaam, basi ni upendo wake. Endelea kuitizama Hot Chamber. Naitwa Sam.